Unajua unapofanya mchezo kwenye uchaguzi, namna ambavyo unafanya, unavyojieleza, unavyoandika, uwezo wako wa kuhoji, uwezo wako wa kupembua mambo, ndivyo tutakavyoanza kukupima hivyo hivyo na sisi wananchi. Na naamini na sisi wagombea wananchi ndivyo wanavyoanza kwenda kutupima hivyo. Nimewekewa pingamizi na mgombea wa chama cha wananchi CUF, ambaye amesema kwenye pingamizi lile kwamba mimi sio raia wa Tanzania, lakini la pili anasema kwamba mimi sina akili timamu, lakini akaeleza na vitu pale kwamba kuna risiti ya mahakama, ile hati ya kiapo sikuiwasilisha kwa mkurugenzi, kwa maana msimamizi wa uchaguzi. Ni mambo ambayo kimsingi kanuni kila nyaraka unayoipeleka wakati unayoiambatanisha na fomu yako kwa ajili ya kwenda kwa msimamizi wa uchaguzi ni nyaraka inayoongozwa na kanuni, inayoongozwa na sheria, na zimeelezwa kabisa kwamba unaporudisha fomu hii rudisha na 1, 2, 3, 4. Sasa risiti ya mahakamani si moja ya nyaraka zinazotakiwa na kuwasilishwa sambamba na fomu. Kwa hiyo ipo, lakini hatukuona sababu ya kuiwasilisha kwa sababu sio nyaraka inayohitajika. Sasa sina uhakika kama labda mwenzangu amepitiwa au aliona kwamba ni raha tu basi kumwekea pingamizi Salum Mwalim. Lakini ya pili kwenye uraia ni vitu ambavyo kama tunafanya masihara basi tuendelee kufanya masihara, na wapiga kura mimi ninaamini wataanza kumuelewa kwamba mgombea yule ni wa masihara masihara. Unapohoji uraia wangu Salum Mwalim, sijui nani atabaki salama kuwa ni raia wa nchi hii. Na bahati nzuri nimeshafanya shughuli nyingi, na hii sio mara yangu ya kwanza kugombea. Niligombea ubunge kwa mara ya kwanza kwa Juni, nilipaswa na sifa moja kuu ya kuwa mbunge, ya kugombea ubunge ni uraia. Walipima. Kwa hiyo sikuja kuomba nafasi mpya, nafasi ile ile ambayo nimeshaona na mamlaka zile zile bila shaka zilifanya due diligence yake na kuweza kuthibitisha uraia wangu. Lakini amesahau kwamba na mimi nilishawahi kugombea ubunge wa Afrika Mashariki. Huwezi kugombea ubunge wa Afrika Mashariki ukiwakilisha Tanzania kama wewe sio Mtanzania. Maanake hutokuwa na mamlaka ya kwenda kuizungumzia Tanzania. Na moja kati ya mahitaji ni kwamba lazima uwe raia wa Tanzania. Tena kule ni wakali kidogo, unapogombea Afrika Mashariki pengine tofauti na ubunge, kule ni wakali kidogo kwa sababu lazima uthibitishe uraia wako kutoka kwenye mamlaka zenye wajibu wa kutambua kwamba huyu ni raia, huyu sio raia, na kazi ambayo imefanyika. Kwa hiyo nadhani ni masihara katikati ya wakati ambao ni wa msingi, ni nyeti, ambapo watu wanataka kutupima wagombea kwa sifa zetu, kwa haiba zetu, kwa muonekano wetu, ili waweze kujua ni nani wanayemchagua. Kwa hiyo tumeshayajibu. Ungeweza ukapuuza tu, lakini kwa sababu ya ni takwa la kisheria na kanuni, basi tumempa heshima hiyo ya kumjibu tukisimamia sheria, tukitii sheria, ikiwemo hilo la kwamba sina akili. Kwa hiyo hayo mengine tutawaachia wapiga kura. Kuna mengine unajua wapiga kura nao watahoji nani ni mwenda wazimu na nani ana akili timamu. Lakini nafikiri yote haya ni pamoja tu na hofu na kuweza kujipambanua kwamba sasa mimi nilidhani kwamba ni mtu anayetoka kwenye mabadiliko, kumbe yeye adui yake ni mgombea wa CHADEMA ambaye ni kutoka kwenye upinzani wenzake. Kwa hiyo ni mambo ambayo naamini watu wataweza kutupima mwisho wa siku na wataona kwamba ipi ni pumba, ipi ni mchele.